Download na install app ya Bongo Boxing Safari.
Mpaka kieleweke.
Hey. Mnacheza raundi ngapi? Mnacheza raundi 6. Hauruhusiwi kupiga mwenzako nyuma ya kisogo. Huruhusiwi kupiga mwenzako chini ya tumbo. Huruhusiwi kupiga mwenzako akiwa ameanguka chini. Otherwise nawatokea mchezo mmoja.
Second out.
Seconds out of the ring. Hey.
Wakati Dullah Mbabe na Abu Hussein nasogea.
Kwa sababu tunaashumu wao wanakuwa wepesi kidogo katika urushaji wa masumbu. Sawa. Mohamed Mpombo naye ana score. Anatoka, anakwepa. Naam, ndugu mtazamaji, mpambano bado mkali, watu wote wakichuana. Hizi ni kilo 51. Mohamed Mpombo na Mbaraka Ramadhani, bado shughuli inaendelea. Ndugu mtazamaji wa Clouds TV, nikukumbushe tu matangazo haya yanaruka moja kwa moja kutoka uwanja wa ndani wa Taifa ulioko Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kwa wale watu wote wanaotazama mpambano huu wajue tu kwamba yanatokea hapa. Bado mashambulizi ni makali. Mbaraka Hamisi naona anashambulia kwa kwenda mbele, bado wanafanana nguvu, hakuna mtu aliyomuonesha hali ya ajabu ya kumzidi mwango mwenzake, na wote bado wanachuana kwa nani moja. Usisahau kwamba commentant wako ni Pro Boxing Coach Amoma kutoka Aba Team, Amoma Boxing Gym and Promotion, located in Mbezi Luis. Naona imenasa hapa kati, naye anarudisha. Mohamed Mpombo naona sasa ameanza kufunguka. Mbaraka Ramadhani inabidi awe makini sasa na Mohamed Mpombo, naye ni bondia hatari sana huyo. Bado anabadilishana makonde mabondia kwa wepesi wepesi, bado hatujaona nani anaongoza katika pambano hili kwa sababu makonde bado yanashabihiana. Chep chep, watu wakibadilishana, bado hatujaona madhara kwa mtu yoyote. Kila mtu anacheza amerelax. Raundi ya pili imekatika. Raundi ya pili imekatika, kila boxer anakwenda kona kupata maelekezo mawili matatu kutoka kwenye kona yake au kwa mwalimu wake. Mbaraka Hamisi kijana wa kilo 51 huyu kutoka Mabibo kwa kocha Haji Ngoswe, pia akichuana na kijana Mohamed Mpombo kutoka kule Gongo la Mboto kwa kocha Mbalukueri. Wote wanabadilishana mapigo mpaka dakika hii bado hamna aliyemwacha sana mwenzake, bado kama wanashabihiana. Naona Mbaraka Ramadhani amegoma kukaa chini safari hii. Ameona yeye apewe maelekezo kukasimama. Nadhani hata kona nyekundu nao wamegoma kukaa. Lakini hii sio nzuri kwa boxer kwa sababu boxer anatakiwa akae chini anyoshe miguu ili miguu ipumzike. Haya mtangazaji, tunakwenda raundi ya tatu sasa. Raundi ya tatu ya mchezo kati ya Mbaraka Ramadhani na Mohamed Mpombo inaanza. Raundi ya tatu nimpishe mwenzangu Florian.
Asante sana Mohamed Mpombo, Baraka Ramadhan Ali kwenye pambano la fly kilo 50 round 6.
Mpambano unaendelea kati ya Mbaraka Ramadhani na Mohamed Mpombo. Bado wanabadilishana mapigo, kila mtu ni mkali, kila mtu hataki unyonge. Kwa hiyo ngumi bado za moto. Naona jab jab nyingi. Vijana naona wamefanana nguvu, kwa hiyo hakuna mtu mwenye ngumi ya madhara kwa mwenzake. Ujue mkishafanana nguvu na kuwa humzuru mwenzako, hata mpigane vipi na kuwa huwezi ukampa madhara mwenzako. Naona vijana wamefanana sana, hakuna mwenye ajabu ya kusema mzunguke mwenzie. Unalionaje bwana Florian?
Ni namna ambavyo pengine mabondia hawa kila mmoja alijiamini kupita kiasi, kwa hivyo wakifika ulingoni wanakuta uwezo wao wote wanacheza kiwango kimoja. Kwenye swala la kiufundi, kocha Maneno Oswald, nini ambacho unakiona cha tofauti kwenye pambano la vijana hawa?
Kwanza ngoja nimsawazishe mtangazaji aliyotoka sasa hivi, kwa sababu hakuna kiwango kimoja alafu ngumi isiwe na madhara. Mnaweza mtu akakupita wewe ukawa weight yako ndogo mwenzio kubwa, na ukampiga bronzi akaanguka na asinyanyuke. Kwa hali kama hiyo pale hawajapatana kwenye target tu, wote ni wajanja na wako fiti. Kwa hali kama hiyo ndio ilivyo. Kwa hiyo tusubiri mchezo tu tuangalie mambo yatakuwaje baadaye. Kwa shauri kila unapocheza na mtu pumzi ndio inavyozidi kuonekana inapungua au mtu ana pumzi. Kwa hiyo swala la hilo ondoa kabisa.
Asante sana, asante sana kocha Maneno Oswald Tambo Wagongo anatupitisha kwa kina kabisa kwenye chambuzi wa masumbwi Champion wa Kitaa 2022 live kutoka Benjamin Mkapa Indoor Stadium, pambano la kumpata champion wa kitaa. Ninaye hapa mchambuzi wangu kocha Amoma kutoka ABA team. Huyu ni kocha wa Ton Rashid, bila shaka unafahamu siku chache zilizopita Ton Rashid kutoka kwenye pambano lake, lakini naye kocha Maneno Oswald ambaye anatupitisha kwa uzuri kabisa katika takwimu za mapambano haya. Bondia Mbaraka Ramadhan Ali anaonekana kurudi kwa kasi. Ahmed Mpombo asipokuwa makini, mchezo unaweza ukambadilikia wakati wowote. Anahitaji kuwa na umakini wa hali ya juu, na kitu ambacho kocha Amoma, kitu ambacho nimekuja kukitazama ama nimekuja kukigundua katika mapambano haya kadri tunavyozidi kuendelea, bondia anapata nguvu sana kwenye raundi 2-3 za mwisho. Nini ambacho anakuwa anakihofia kwenye raundi za kwanza huku? Pengine ni anaweza akaishiwa nguvu ama anaweza akamaliza ujuzi wake wote kwenye raundi za kwanza, alafu mwisho wa siku raundi zinazofuata akapoteza.
Bondia anapokuwa anacheza na zikienda raundi za mwisho zile anaenda anazidi nguvu kutokana na mazoezi aliyotrain. Boxer kama ametrain kidogo sio sana, basi akicheza kwa nguvu sana raundi za mwanzo upepo waga unamkata. Kwa hiyo zile raundi zote za mwishoni anamaliza vibaya. Lakini ukimwona bondia mpaka raundi za mwisho anacheza vizuri, jua huyo amefanya mazoezi ya kutosha, na ndio maana anajitetea na yuko tayari katika kupambana kwa shughuli inayoendelea. Kwa jinsi ninavyoona hapa, wote wamefanya mazoezi na ndio maana bado wanapigana. Yaani hizi mechi wanapigana, na kwa sababu sifa ya uzito mdogo wanapigana sana. Ndio maana unaona ngumi bado wanabadilishana sana sasa hivi.
Asante sana. Ana bondia Ahmed Mpombo amekuja kwa kasi naye namshambulia Mbaraka Ramadhan Ali kwa kiwango cha juu. Naona kama kuna kitu kimedondoka pale. Ana mwamuzi anataarifiwa kwamba Ni clip bandage ilitoka kwenye gloves za bondia mmoja. Bondia hawa wanakamiana kweli kweli. Baraka Ramadhan Ali, Mohamed Mpombo, hamna ambaye anahitaji kumwachia pumzi mwenzake. Kila mmoja anataka aondoke na ushindi. Kila mmoja anatafuta target ya kucheza vizuri, huku mwenzake akipania kumpeleka bondia mpinzani kwenye kona.
Mwisho wa raundi ya nne na ya mwisho. Mwisho wa raundi ya nne na ya mwisho.
Ona kuna sintofahamu hapo. Umeona kocha Mbaruk Heri na kitu analalamika hajakiweka sawa hapa. Mwamuzi anasikiza maagizo kutoka kwa majaji. Maana kuna kitu hakiko sawa pale. Pambano ni round 6. Mbaraka Ramadhan Ali anaonekana kurudi kwa kasi. Hii kasi inaweza ikawa na madhara. Lakini Mohamed Mpombo naye anasema mimi sitaki kukubali. Pengine round ya 5 inaweza ikawa na matokeo tofauti kwa namna ambavyo mabondia hawa wote wanapigana. Kocha Maneno Oswald, nini ambacho unakitazama hivi sasa na ukiangalia mabondia wote hamna ambaye ameonekana kuishiwa nguvu, wote wapo kiwango kimoja. Pengine hii inatoa taswira gani kwenye raundi hii ya 5?
Mabondia ukiona mpaka raundi hii wanacheza na aoneshi mtu ambaye anazidiwa, basi ujue wamefanya mazoezi ya kutosha na kila mmoja alijipanga amshinde mwenzie. Kwa kama ile ule ufiti waliokuwa nao ndio unawapelekea mpaka hii raundi ya ngapi wanaonekana bado wako fiti. Kwa kama hiyo isikuchukulie kwamba labda mtu anaweza akachoka kwa hizi raundi za karibuni. Wewe chukulie mwisho pambano likiisha, waamuzi watakuwa majaji na marefari.
Asante sana. Raundi ya 5 imeonekana kuwa raundi ya moto. Mabondia wote wawili anateleza bondia Mohamed Mpombo, lakini anazunguka kwenye ring kule, anamshikilia mwenzie Mbaraka Ramadhan Ali, ameonekana kumzidi. Kocha Muma, unahisi Mbaraka Ramadhan Ali tayari ameuchungulia udhaifu wa Mohamed Mpombo?
Ya, naona kama Mbaraka Ramadhani amefuata maelekezo ya walimu wake, kama ameona udhaifu wake yuko wapi, ndio maana sasa hivi anajaribu kufeki na kupiga ngumi ambazo za target ili ampate mpinzani. Pambano bado linakwenda na Mpombo namuona kama amesurrender, simuelewi kwa nini anakubali light tu ya mpinzani wake kila wakati namkuta. Kengele namuokoa. Lakini Huyu Ramadhani alikuwa anakwenda kumaliza hii mechi tena kiulaini. Kengele imemuokoa bwana Mpombo, lakini ingeendelea vile ilikuwa ni hatari kwake.
Dullah Mbabe, Amushe, sogea. Msogee karibu hapa, dakika moja ya pili nafuta game.
Mechi bado ni ngumu kwa upande wote, japokuwa Ramadhani kidogo anaonekana ameamka na anaweza akapata matokeo mazuri. Anapigana vizuri, anapisha, anapiga, anafeki, anaongopa, anapigana vizuri. Wacha tuone. Wacha tuone.
Second out. Second out. Round ya sita na ya mwisho.
Raundi ya sita na ya mwisho kama unavyosikia ndugu mtazamaji. Hiyo ndio raundi ya mwisho kati ya Mohamed Mpombo kutoka Gongo la Mboto akichuana na bwana Mbaraka Ramadhani. Ngumi bado kali, ngumi bado kali sana. Wanapigana kweli kwa visasi na nadhani kila mtu anapokea kwa kwenda mbele. Mechi ni ngumu kwa Mpombo mimi ninavyoiona. Raundi hizi za mwisho huyu bwana Mbaraka amefanikiwa kudominate ili pambano kwa asilimia kubwa. Refa anaomba excuse, nadhani kuna kitu kitakuwa hakiko vizuri. Boxer mmoja ametema gum sheet ile. Ni piece of mouse ile inayosaidia kulinda meno au kinywa. Ukipigwa ngumi kali ya hatari ikinasa, ili usipate madhara wala meno yasitoke. Ujue watu wengi waga wakiwaangalia mabondia wakimwona mtu ana mapengo wanajua labda anapigana sana ngumi. Hapana, yani ukiwa bondia kuna vifaa ambavyo unavaa kwa ajili ya kukulinda usitoke meno. Kwa hiyo mtu akitoka meno huwaga anatoka tu katika mihangaiko yake mingine, lakini sio kusema sio kwenye mchezo wa ngumi.
Sio kwenye mchezo wangu.
Mimi nakataa kabisa. Ndio maana hata unaona akidondosha ile mouse protector boxer, refa anasimamisha kwanza pambano ili avalishwe, alafu baadaye tena ndo aendelee kucheza.
Mbaraka Ramadhan Ali anaonekana kumkamia mpinzani wake.
Amemuweza hizi raundi za mwisho, amemwona na udhaifu gani, amemuweza. Anamuweza vizuri tu, naona hadi miguu imeanza kupoteza uelekeo ya Mohamed Mpombo.
Pengine Mbaraka anaweza akabadilisha matokeo kwenye raundi hii.
Anaweza akabadilisha kama ataforce tena, ataongeza nguvu mara pili hapo, anabadilisha kwa sababu Mohamed Mpombo tayari ameshapoa. Nadhani bila kusema kwa kigugumizi, ili pambano Mbaraka anaweza kuwa ameshinda.
Kocha Maneno, nini tafsiri ya bondia kucheza hajafumba mdomo licha ya kwamba Gamshit anakuwa ameibana na meno? Taswira yake ni amekosa pumzi ama ndio kuchoka kwenyewe?
Taswira yake pale anakuwa amechoka. Yaani ile gramshi alivyoiuma anaona pumzi anayotoa pale haimtoshi wala ya puani haimtoshi, anaona bora ailondoshe kidogo apate kuhema hivi hivi. Kwa hiyo hayo ni masuala ya kimchezo, yapo masuala hayo. Kwa hiyo ndio hali halisi unaiona hapo. Usishangae kwamba labda uko na ile ni mbwembwe, sio mbwembwe. Kutokana na hali ilivyokuwa imekwenda mpaka sasa hiyo raundi ya ngapi ya tano hiyo, wamechoka sana mabwana. Kwa hiyo hapo unajitahidi tu kuzoa pointi ili umshinde mwenzio.
Asante sana. Baraka Ramadhan Ali anaonekana toa ngumi ambayo ina kasi, lakini Mohamed Mpombo yeye mpaka muda huu anaonekana kusalia amri kwamba sasa mimi. Baraka anamwadhirisha kweli kweli mpinzani wake Mohamed Mpombo, na pambano limekamilika.
Mwisho wa round sita na ya mwisho.
Pambano la round 6, uzani wa flyweight
Sogea hapa karibu kabisa.
kilo 50,
Sogea hapa karibu kabisa.
round 6.
Kwa mara ya kwanza. MC tukimbize. MC tuondoke. Twende, twende. Tuendelee, twende.
Yes. Pambano la round 6 limemalizika, ladies and gentlemen. According to judge decision, judge number 1 Modest Rashid ametoa pointi 55 kwa 59. Judge namba 2 Hussein Paz ametoa point 55 kwa 59. Judge namba 3 Anton Rita ametoa point 55 kwa 59. Mshindi kwa unanimous decision, Mbaraka.
Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment.